Kupatia mwenye ana kazi kazi, na hii iliwapa motisha pia wale wanafunzi wale ambao wanasomea katika day school, wako na ile will ya kuendelea kufanya ama kuendelea kusoma kwa bidii, sababu wanajua one day one time they can be great people within this constituency. Yeah, there is in Igembe South constituency, most of the people are tea farmers, and I would like these guys to be proud of their activity or the farming which they normally do within this constituency. And I would like to be tabling some of the motions concerning the tea farming within Igembe, because this is the livelihood of the people of Igembe South.
Eh? Anakwambia kwamba alikuwa kwanza yeye anavaa pulova hapo wenyewe ameshinda na pulova lake moja. Anawaambia umeona hii pulova hii ndio imenisaidia kwa sababu nilikuwa nazunguka na pulova, wananchi wenyewe wakasema na wenzangu walikuwa wanatumia, wenzake walikuwa wanatumia kwamba sisi tunavaa vizuri, yule ajui hata kuvaa, kwa nini mchague?
Yeah.
Sasa lakini wananchi walinichagua kwa ambavyo ninavyovaa mimi, wakasema bora huyo ambaye hana kazi ndio tumpe kazi.
Yeah. Ametisha.
Lakini vile vile nadhani kwa sababu pia yuko chuo na unajua wanachuo wanachukua nafasi kubwa pia kwenye kupiga kura.
Yeah.
Unaweza ukakuta wengi kweli walikuwa hata mtu ambaye yuko chuo kingine anasema ni mwanachuo anagombea, ese ngoja nimpigie kura, unajua. Kwa hiyo akapata kura bila ya chochote. So maisha ni nia, na inabidi ufahamu. Umetoka kumsikiza John Paul Mwirigi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ambaye hivi sasa amekuwa mbunge mdogo zaidi nchini Kenya. Kwa Tanzania tuna kina, nadhani kina Halima Bulembo, wapo hapo pia wadogo ambao waliingia katika umri huu huu pia.
Yeah.